Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu Baba, mimi ndiye maskini na dhaifu.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Bwana Mfalme nitakutukuza. Nitakuhimidi. Mwanamke Mungu mwenye kusifiwa sana. Bwana kazi zako zote zitakushukuru. Wewe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya sita baada ya utatu yatuambia hivi: Bwana aliyekuumba asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Na tuombe. Ee Mungu mwenye uweza wote, kwako wewe hutoka yote yaliyo mema. Utumiminie mioyoni mwetu pendo lako, tulipende jina lako na kuongoza roho ya ibada. Uyazidishe yaliyo mema ndani yetu na kuyahifadhi kwa ulinzi wako wa ubaba. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tusikie. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, tutasikia neno la pili kama litakavyosomwa kwetu na mzee wa kanisa.
Wapendwa washirika, Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 10 hadi ule wa 12. Nami niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Na hili ndilo neno la Bwana.